Kwa jina naitwa Frederick Xavier Ntandu, ni mkazi wa Uzia. Kama mnavyoangalia hivi, mto maji yamekuwa mengi, yamekata hadi barabara karibu na daraja, kwa hiyo inakuwa changamoto, na hii yote inatokana na uharibifu wa mazingira. Ukiangalia kwa mfano huko juu, watu wanakata miti ovyo, watu wanashindwa kutunza vyanzo vya maji, na mvua zinakuwa nyingi, ndio mambo yanatokea kama haya. Rai yangu kwa wananchi, mimi nawashauri wananchi tujaribu kutunza mazingira, tutakuja kujikuta tuko kwenye hali ngumu sana kama hivi inavyotokea masika ngumu kama hivi.
Changamoto tunazozipata kama wananchi kwa ujumla na jamii kwa ujumla, nafikiri kwanza kabisa sasa hivi ni kipindi cha maimbuzi hiki. Watu sasa hivi wanajipatia riziki kupitia mashamba. Mtu anatoka shambani ana mahindi kidogo aje auze. Sasa hivi na hata magari yanashindwa kupita kuja kupata soko la watu ambao wanauza mahindi. Hiyo ni changamoto moja hapo. Vile vile kuna mahitaji ambayo tunapata Muze, tunashindwa kwenda kwa wakati, vitu kama hivyo. Nafikiri kubwa zaidi serikali iangalie hili kwa haraka sana, waje wafanye utaratibu wa kuhakikisha kwamba hapa pamekaa vizuri ili wananchi wapate huduma. Kubwa zaidi nafikiri uharibifu wa mazingira. Uharibifu wa mazingira ndio mkubwa zaidi. Uharibifu wa mazingira unasababishwa na aina kuu sana mbili. Aina ya kwanza ni wafugaji. Wafugaji na wale wanaokata mikaa huko milimani huko. Vile vile hawa watu wa barabara TANROADS wanapokuja na maskaveta na miundombinu mingine, wanakuja kule wanachimba. Kwa hiyo unakuta maji yanapata upenyo kwenye yale madimbo ambayo wanakuwa wanachimba vifusi. Nafikiri sisi wote kwa pamoja kama wananchi na serikali kwa ujumla tudhibiti uharibifu wa mazingira kule, tupande miti hii ambayo tayari unaona kama hivi, unaona miti darajani hapa, hiyo imeshaondoka kule. Kwa hiyo upandaji wa miti vile vile kwenye maeneo ambayo yametoka miti inaweza kuwa ni kudhibiti mazingira. Vile vile kukamata wale ambao wanachoma mikaa, wanakata miti bila utaratibu wowote ni moja kudhibiti mazingira vile vile. Naitwa Selemani Mohamed Kizo.
Naitwa Apolinari Simon Macheta, diwani na makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga. Usiku wa kuamkia leo mvua zimeendelea kunyesha ambazo kwa kweli zimeharibu miundombinu hasa upande wa kata ya Muze kwenda Mto Isa. Madaraja yote mawili ya Uzia yamekatika, hakuna mawasiliano. Lakini sababu kubwa ambayo inapelekea hili jambo kuendelea kuharibika miundombinu hii ni uhifadhi wa mazingira mbovu unaofanywa na baadhi ya watu wanaokata miti milimani, kufyeka na kuchoma mikaa, lakini pia mifugo ambayo imewekwa upande wa milimani. Kwa hiyo mvua zile zimekuwa kubwa, zimesomba magogo, miti, mawe, zimeziba milango ya miundombinu yetu ya madaraja na kupelekea sasa kingo zote za madaraja kukatika. Tunaiomba serikali kwa haraka ione namna ya kuondoa yale magogo yaliyoziba kwenye milango, ili walau kama mvua zitaendelea usiku wa leo maji yaweze kupenya kupita wakati zoezi ya kurudisha miundombinu iliyokatika ikiendelea. Kwa kweli serikali mpaka sasa inaendelea, tunaona imejipanga kurejesha miundombinu, pamoja na kwamba mvua bado zinaendelea, lakini bado timu yetu ya wataalamu iko saiti ikisimamiwa na meneja wa TANROADS mkoa, na kwa kweli wako kazini kiasi kwamba kama watakwenda hivi na kasi ya vifaa ambavyo wameleta ili kurejesha miundombinu, ndani ya masaa labda 48 hali inaweza ikaweza kuruhusiwa, magari na huduma zitaendelea kutolewa.
Jina naitwa Chande Ali Juma, ni afisa maliasili na hifadhi ya mazingira halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga. Ndani ya halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga tuna safu za milima ya Liambalya Mfipa ambayo inapatikana katika bonde la Ziwa Rukwa. Safu hizi zimekuwa zinakabiliwa na uharibifu wa mazingira, na sababu kubwa ya uharibifu huu ni ongezeko la watu kwa upande wa bonde la Ziwa Rukwa, lakini na ongezeko kubwa la mifugo ambayo ipo ndani ya ziwa hili, ndani ya ukanda wa Ziwa Rukwa. Kama halmashauri tumekuwa tukichukua hatua mbalimbali za kuondoa uharibifu huu au kudhibiti uharibifu huu. Kwa mfano tumefanya land use planning kwa kushirikiana na wadau mbalimbali katika vijiji 11 ambavyo vinapatikana ndani ya ukanda wa Ziwa Rukwa, hasa hususan katika tarafa hii ya Mto Isa. Lazima tusimamie kwa pamoja kuanzia ngazi za vijiji, tusimamie na kudhibiti uharibifu wa mazingira. Kwa mfano hapa leo tumeona kuna mikokoteni inachukua michanga kando kando ya barabara na kando kando ya vyanzo vya maji, Kimsingi haturuhusiwi kufanya shughuli zozote ndani ya mita 60 kutoka kwenye kingo za mito. Kwa hiyo masuala haya tunatakiwa tuyasimamie kwa pamoja, kwa maana ya serikali za vijiji, uongozi wa kata, lakini na wadau wote wa mazingira. Lazima sasa tuhakikishe tunasimamia mazingira kwa pamoja ili kuepuka hizi adha ambazo zinaendelea kujitokeza kutokana na mvua hizi. Hatua za makusudi ni pamoja na kuhakikisha kwamba sheria zinasimamiwa ipasavyo ili kudhibiti uharibifu, na hili tumelifanya si kwa kata za bondeni tu, lakini hata kwa kata za Ufipa ya juu tumekuwa tukisimamia sheria za mazingira.